Wewe ni wa kiroho sana ukasema mimi sina dini yoyote, kila kanisa litakuwa ni kanisa langu, utakuwa unakosea. Hata wakati huu bado Mungu anaweka eneo, sio kwa ajili ya kila mtu, eneo kwa ajili yako wewe alikolitia jina lake. Ni kwa nini uliokoka ukaja hapa? Maana yake Mungu amepachagua hapo likawe ndipo jina lake linatajwa. Tutaendelea kuona mambo mengi, lakini hebu angalia Kumbukumbu la Torati sura ya 14. Kumbukumbu la Torati sura ya 14. Biblia inasema, Kumbukumbu la Torati sura ya 14, sura ya 12, I'm sorry, sura ya 12. Tutasoma mstari wa 10, sura ya 12 mstari wa 10, Kumbukumbu la Torati. Anasema, lakini mtakaovuka Yordan na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akawaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale mtakapokaa salama, wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana, sema mahali atakapopachagua Bwana, atakapopachagua Bwana wenu alikalisha jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazowekwa kwa Bwana. Sasa yako maombi ya binafsi, viko vitu mbalimbali vinavyohusiana na ibada ni vya binafsi, lakini vinahusishwa na madhabahu ambako wewe umeungamanishwa na Mungu wako. Sasa tumeona kwenye Agano la Kale kwamba madhabahu ilikuwa ni physical structure iliyoinuliwa kutoka ardhini kwa mawe au kwa udongo, ili hapo uweke sadaka. Siku za leo madhabahu ni nini? Inafanana hivyo, lakini kwa namna ya rohoni. Kwa mfano unavyokuja hapa ambapo tunapaita madhabahuni ni mfano wa, lakini iko madhabahu katika ulimwengu wa roho ambayo Mungu ameiweka, na madhabahu yenyewe inaitwa ChemiChemi Za Uzima. Ni mahali ambapo wewe utakwenda kutoa dhabihu zako. Ni mahali ambako utakwenda wewe kutoa maombi yako. Ni kwa namna ya rohoni hiyo madhabahu ilivyo, lakini inafungamanishwa na ibada zako za binafsi unazozifanya nyumbani, zinawakilishwa mahali hapo ulipopachagua kuwa ndio mahali pa ibada pa maisha yako, ndipo panapoitwa madhabahuni. Kwa sisi wa ChemiChemi Za Uzima ni hapa. Kwa hiyo hata ukifanya maombi yako ya binafsi ukampa Mungu nadhiri, ndio maana hutaitoa nadhiri huko, utakuja uitoe nadhiri yako hapa madhabahuni. Utakuwa katika ibada zako za binafsi, Mungu akatenda jambo, utakapotoa shukurani hutaitolea huko, utakuja kuitolea madhabahuni. Ndiyo maana yake. Na kitu ambacho watu wengi hawaelewi, hii madhabahu tunayoita madhabahu iko connected na madhabahu halisi sasa ya mbinguni. Wakati watu wa Mungu wanatoa maombi, wanatoa sifa, maana sifa nazo ni ibada, ni dhabihu. Maombi, kusifu na kuabudu, sadaka zako za kawaida za fedha, ng'ombe, mbuzi, vyote vinakwenda madhabahuni, kwenye madhabahu hii. Lakini kama kweli sisi tunamwabudu Mungu wa kweli, iko connected na mbingu.
Na ndivyo ilivyo kweli. Kwa hiyo unakuwa umehudhuria kwenye madhabahu ya mbinguni kupitia madhabahu ya duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Ufunuo sura ya 8 na mstari wa 3. Ufunuo sura ya 8 na mstari wa 3 kinaeleza wazi ya kwamba mambo wanayoyafanya watu waliookoka duniani, ikiwa ni pamoja na maombi, ikiwa ni pamoja na kusifu, ikiwa pamoja na mambo mengine yote, yanawakilishwa kwenye hiyo madhabahu. Ni madhabahu ya dhahabu, ambako uvumba wa maombi, ambako uvumba wa kusifu na kuabudu, uvumba wa sadaka za kawaida, maana na zenyewe huwa ni harufu njema machoni pa Mungu, katika pua zake, huwa zinawakilishwa mbinguni na Mungu anazipokea. Na Biblia inasema wakati watu wa Mungu wanafanya hivyo, kama yale maombi ni maombi kwa ajili ya kutaka Mungu aingilie kati baadhi ya mambo duniani, yale maombi ya watu wa Mungu yanayokuwa ni na nini, uvumba, yanachanganywa na makaa ya moto na malaika anayehudumia madhabahu, halafu yanarushwa duniani, yanakuwa ngurumo, yanakuwa silaha za hatari kinyume cha maadui zetu. Hebu sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo unavyokuwa kwenye madhabahu, uelewe unafanya jambo ambalo mbingu inahusika. Sasa watu wengi hawajajua ya kwamba madhabahu hujengwa, lakini inavyojengwa inajengwa ili madhabahu tulizokuweko kabla zivunjike. Watu wengi wamekuwa na ile dhana inayosema leo tuna ibada ya kuvunja madhabahu. Zinaweza zikavunjika, ndiyo, lakini nilipoangalia neno la Mungu nimeona jambo lingine tofauti. Madhabahu za giza zinavunjwa kwa kujenga madhabahu kwa Mungu. Kama utafanya maombi tu ya kuvunja madhabahu, lakini ukaendelea na maisha yako ya kawaida, yale maisha unayoyaishi yasiyokuwa upande wa Mungu yanaijenga madhabahu ya giza kinyume cha maisha yako. Kwa sababu elewa, ziko madhabahu aina mbili za giza. Kuna madhabahu inayotokana na ukoo, ambako ndugu, baba, mama, nani, wajomba, babu, nani, wote mpaka kizazi cha 4, yani manake miaka 200 nyuma au miaka 400 nyuma ya walioyafanya, kama walitambika, kama walifanya chochote. Na ndio maana ziko desturi za tofauti kutoka eneo kwenda eneo. Hizo desturi huwa ni kwa ajili ya kuwa dhabihu kwa miungu ya eneo lile. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza ukashangaa baadhi ya mambo ambayo hufanywa kwenye familia fulani na wanayasimamia kwamba yafanyike, kwa sababu hayo ni mambo yanayofanywa ili kuwa dhabihu kwa familia zile, kwamba zinatoa dhabihu kwa miungu. Na aina ya maisha ambayo watu wanaishi, kama ni maisha ya dhambi, hayo ni yanampa nguvu Mungu wa eneo lile. Naomba sana uelewe ni kwa nini baadhi ya desturi zetu zinakinzana na maandiko, na ni kwa nini watu huwa wako makini sana kuzilinda, kwa sababu hizo zinawakilisha mambo ya ulimwengu wa giza. Ni muhimu sana kuelewa. Watu wanatambika, watu wanaishi maisha ya namna fulani, kumbe yote hayo ni katika kufanya ibada kwa Mungu fulani. Wewe huwezi kujiuliza kwa nini familia zingine, kama ni kijana wa kiume labda kama mimi, akioa lazima aachie nafasi siku moja au mbili baba yake mzazi aje kuwa na huyo mke wake, huku akijua kabisa linafanyika jambo hilo, na inawezekana moyoni hafurahi, lakini atafanyaje? Ndio desturi ya eneo, jambo ambalo limekatazwa na maandiko, lakini anaruhusu liendelee. Ni desturi za eneo zinazodumisha agano kati ya ukoo ule na miungu ya ukoo. Kuna eneo ambayo watu, mabinti wakifika umri fulani wanatolewa ubikira, sio na mume wake, wanatolewa ubikira na mtu maalum aliyechaguliwa na ukoo, ambaye yeye ndio kazi yake ya kutoa ubikira kwa watoto wa kike, kwamba wakibaki na ubikira wao wanakaa na mikosi. Ni desturi ambayo watu hao wanaiamini na wanaendelea nayo, lakini huwezi ukaelewa kwamba ile damu inayotoka wakati wa mambo yale tayari ni dhabihu kwa mungu fulani wa ukoo ule. Ndio maana ukisoma kitabu cha Marko sura ya 5 utaona simulizi ya mtu mmoja aliyekuwa na mapepo 6,000. Yule mtu kuelewa kwamba aliwakilisha mamlaka fulani iliyokuwa inamiliki eneo hilo la Wagerasi. Utaona vile Yesu na wanafunzi wake wanakwenda eneo lile, walikutana na upinzani mkubwa. Upepo ulikuwa waue. Ibarikiwe nguvu aliyokuwa nayo Bwana Yesu. Lakini wangalikuwa wanafunzi tu siku hiyo wangekufa. Ni kwa nini miungu ile ya Wagerasi inapambana na huduma inataka kupelekwa kule? Wameshajua akija Yesu huku kuna mtu atafunguliwa. Unaweza ukashangaa gari ni zima, lakini kuna miungu inapambana na hilo. Ukashangaa gari haliendi, mnaangalia kila kitu hamna. Ni kwa sababu kuna miungu inapambana. Lakini kwa nini iwe na nguvu? Ina nguvu kwa sababu watu wa eneo lile wana namna ya maisha wanayoishi yanayoipa nguvu roho hiyo. Unakumbuka Paulo kuna mahali alienda akahubiri Injili na akatoa pepo mwanamke mmoja aliyekuwa na pepo la uaguzi. Tafsiri ya Kiingereza ya King James inasema alikuwa na python spirit, lilikuwa ni pepo la sawaka, yule joka, yule chatu kwa Kiswahili. Sisi tunajua kwa kilugha sawaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Si wengine tumejifunza Kiswahili huku bwana. Sasa yule joka yule alikuwa amempaga yule mwanamke, ndiye aliyekuwa anampa uwezo wa kutabiri na kuagua, na watu wengi walienda kuaguliwa kule. Lakini utashangaa kutolewa pepo tu yule mdada, mji mzima ulitaharuki. Mji mzima ulikuwa kama vile umekuwa incited, kama vile kuna mtu amepita kuweka uchochezi. Wanasiasa watakuwa wanaelewa maana ya uchochezi. Umewekwa kama vile uchochezi, mji mzima wakainuka kinyume cha Paulo na Sila. Walipata viboko, walipigwa mboko haijawahi kutokea, wakawa damu kila mahali. Halafu wakakamatwa wakaenda kuwekwa ndani, na haikuwa selo ya kawaida. Wakawekewa na mikatale, wakawekewa na minyororo, wakawekwa ndani sana. Haikuwa rahisi, halikuwa jambo jepesi. Yote hiyo inatokana na kwamba iko madhabahu ambayo watu wale walikuwa wanaabudu, na hiyo madhabahu imempa nguvu mungu fulani, akawa anapambana na makusudi ya Mungu. Usione watu wanakataa kuokoka, sio wao kama wao. Usione watu wanachukia waliookoka, sio wao kama wao. Ni ile miungu inayowaendesha, ni yule roho wa ufalme wa uwezo wa anga atawalaye ndani ya wana wa kuasi, anapambana na kusudi la Mungu ndani ya watu. Ni mungu fulani, ni roho fulani Inayopata nguvu kutokea kwenye madhabahu za giza. Hizo desturi na mambo mengine mengine ambayo hufanyika kwenye baadhi ya familia zetu ni wakfu kwa miungu fulani, ni wakfu kwa mapepo fulani, na hapo yanapata nguvu. Kingine kipi kizuri zaidi ya kwa hayo mapepo, zaidi ya zile dhabihu wanazotoa watu? Wanatoa mbuzi kila mwaka, wanatoa kuku kila mara, wanatoa ng'ombe kila mara. Halafu utakuta watu wengine kwa kutokujua eti wanakejeli. Kama huwa tunakejeli kwa lengo la kuwafanya watu wageuke ni sawa, lakini usidhani wanafanya vile kwa kutokujua, wala hawafanyi vile ili waganga wale wale nyama, kama ambavyo wengi wetu tunasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafanya hivyo ili iweko damu, na hiyo damu lengo lake ni agano. Leta mbuzi. Kwa nini hasemi leta mchicha? Tunakuwa tunawaambia hivyo ni kwa sababu anataka damu, sio kwa sababu anataka mbuzi yule amle nyama. Ni damu inatakiwa. Kwani hujawahi kujua kwamba siku nyingine kinacholetwa sio mbuzi? Siku nyingine kinacholetwa ni mke wa mtu. Siku nyingine kinacholetwa ni mtoto wa mtu. Siku nyingine kinacholetwa ni mtu tu mwingine. Damu imetakiwa siku hiyo sio ya mnyama, ni ya mwanadamu. Ndio maana unaona wakati mwingine mnashangaa maalbino wanapotea. Wako watu kwa sababu wamezoea mambo ya giza, ile miungu imesema dhabihu, dhabihu ya mwanadamu, na mwanadamu awe ABC, mwanadamu awe na mwanzalima, yani awe na nini hii mnaita nini hiki hapa, mwanya, mwanzalima ule unaitwa. Mwanadamu awe na upaa, mlete huyo, ni dhabihu. Sasa mimi nimekuambia ziko madhabahu za giza, na hizo madhabahu za giza zimegawanyika aina mbili. Moja ni ya familia, nyingine ni ya kichawi. Uchawi ndio huo pamoja na uganga. Mtu anaweza akaenda kwa mganga, yeye kama yeye sio mchawi, lakini anaenda kwa mganga, anasema kwamba mimi sitaki yule aendelee na kile cheo alichonacho, na kitaka mimi. Sasa mganga anafanya uchawi. Mganga siku hiyo haagui, ila anatuma mapepo, labda ufe au aharibu kibali chako kwa mwajiri wako ili ufukuzwe, hiyo nafasi apewe mtu mwingine. Huo ni uchawi, na maana yake hiyo ni madhabahu inayopambana na wewe. Wako watu wanaosema sipendi walivyooana wale, nataka waachane ili huyo mwanamume amuoe binti yangu. Inaanza kutumwa radi ya kichawi, hiyo inaitwa madhabahu. Sasa watu wengi hawajui ni kwa nini kuna matukio yanayojirudia katika maisha yao. Ni kwa nini kuna matukio yanayokuwa kama vile ni sugu, yanaweza yakagoma hata kwenye maombi. Hayo ni mambo yanayotokana na nguvu zinazoachiliwa kwa madhabahu. Maana kuna mtu kabisa huwa anaenda kujidhabihu kwa mali zake, kwa maisha yake, na akanuiza mambo kinyume cha maisha yako. Hiyo inaitwa madhabahu. Na kila madhabahu ina nguvu kulingana na dhabihu iliyowekwa juu yake. Lakini wewe una Mungu wa kweli ambaye unapomwita huwa anahusika na maisha yako kabisa. Hizo madhabahu hazina nguvu juu ya maisha yako, lakini kuna kitu ambacho wana wa Mungu hawana ufahamu nacho wanapolinganishwa na wana wa giza na wana wa dunia. Ndiyo maana ya somo letu tunavyoendelea nalo.
Kidogo nataka ukanisikilize, pengine utapata kuelewa. Katika Biblia kuna mtu anaitwa Ibrahimu. Huyu ni baba yetu wa imani. Alivyoambiwa na Mungu atoke Uru wa Ukalidayo aende kwenye nchi aliyoonyeshwa na Mungu, ni mfano wa injili uliyoisikia ikakufanya kuokoka, utoke kwenye desturi mbalimbali na mazoea ya dhambi na desturi zingine zinazompa Mungu wa giza utukufu. Ni mfano ule ule. Lakini Ibrahimu alifanya nini? Angalia Biblia yako kwenye kitabu cha Mwanzo. Tafanya tu kwa haraka. Sura ya 12, Biblia inasema mstari wa 7, Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Mungu alivyomtokea alijenga madhabahu, lakini kwa sababu amemwambia uende kwenye nchi itakayokuonyesha, hakubaki pale, akaenda eneo lingine, napo akataka kumwabudu Mungu, akajenga madhabahu. Haikuwa hivyo. Ujenzi wa madhabahu kwa Ibrahimu halikuwa jambo la siku moja wala jambo la siku mbili, lilikuwa ni jambo la kudumu, kwa sababu Ibrahimu alikuwa na mahusiano na Mungu ya agano. Mtu yeyote mwenye mahusiano na Mungu wake ya agano lazima akutane naye huyo Mungu wake madhabahuni. Na wewe una Mungu uliyemwamini ambaye una agano naye kwa madhabahu, una agano naye. Kwa hiyo unapokuwa unakuja ibadani, ni sawa na Ibrahimu amejenga madhabahu, unamwabudu huko. Inawezekana Bwana amekutokea akakupa mtoto ulikuwa huna, unakuja madhabahuni unajenga madhabahu, yani maana yake unatoa dhabihu, unatoa sadaka za shukurani, unatoa nadhiri zako, unamshukuru Mungu. Hapo maana yake uko madhabahuni kumwambia Mungu asante na kumwambia nitaendelea kukutumikia, wewe ni Mungu mwaminifu, kama Ibrahimu alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa, punga mkono wako. Watu waliookoka siku za leo, mnapaswa mwelewe huyo Mungu hajabadilika. Kuwa kwamba sasa tunaishi wakati wa agano jipya haijaondoa kwamba yeye ni Mungu wa maagano. Tunalo agano jipya naye, ni agano la damu ya mwanaye Yesu Kristo. Kila mara tulifanya hai kupitia meza ya Bwana, lakini kwa upande wetu tunapaswa kufanya mambo yale yale waliofanya watu wa wakati ule. Watu wa wakati ule walifanyaje? Walifanya maombi. Sema maombi. Ukiokoka ukawa hufanyi maombi ya mara kwa mara, hata kama huna shida, maombi yasifanyike unavyokuwa na shida tu. Unavyokuwa hufanyi maombi hata kama huna shida, wewe unaiacha madhabahu ya Bwana Mungu wako ivunjike. Na madhabahu ya Bwana Mungu wako ikivunjika, madhabahu zingine zinakuwa na nguvu juu yako. Wale watu walifanya nini? Wale watu walikuwa wanafanya kitu kingine cha pili. Walikuwa wanatoa sadaka. Hebu sema sadaka. Na sadaka zimezungumzwa za aina nyingi. Somo letu leo sio hilo, lakini nataka uelewe ni lazima utoe sadaka. Ni pamoja na zaka, ni pamoja na malimbuko na sadaka zingine nyingi tunazofundishwa kuzifanya. Unavyofanya namna hiyo, unaijenga madhabahu ya Bwana kwa ajili ya maisha yako, ili madhabahu za giza zisiwe na nguvu juu ya maisha yako. Kingine, tunasifu na kuabudu. Huwa tunakuja ibadani kusifu na kuabudu, hatuji kuimbaimba, tunakuja kusifu na kuabudu.
Hebu sema kusifu na kuabudu. Kwa mujibu wa Waebrania 13:15, hiyo ni dhabihu ya midomo. Maana yake inakwenda kwenye madhabahu na inawakilishwa kwenye madhabahu ya mbinguni. Hebu sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni madhabahu. Unakuwa umetoa dhabihu madhabahuni unavyosifu. Kingine ni maisha ya utauwa, maisha ya utakatifu. Hebu mwambie mwenzako maisha ya utakatifu. Kweli kabisa unaweza usiwe malaika. Kweli kabisa watu wasiojua maisha yako ya nyuma wanaweza wakasema ameokoka nini, lakini wewe unajijua ulivyokuwa huko nyuma na sasa. Sasa kitu cha muhimu ni kwamba wewe unapaswa kufanya bidii kabisa ya kuepukana na unayoyajua ni dhambi. Unayoyajua, usiyoyajua hayakuhusu. Unayoyajua kwamba ni dhambi, unajitahidi kuacha. Mfano, wewe ni afisa mahali na kwa nafasi yako ungeweza kupokea rushwa. Unaamua kwa makusudi kutokupokea rushwa, huku ukijua hiyo rushwa ingekupa hata bilioni labda, ikakusaidia kujenga nyumba nzuri ukaonekana kwenye jamii, ingekusaidia kununua magari mazuri makubwa ambayo wenzako wengine wa ngazi yako wanayo. Lakini unapoyakataa kwa ajili ya Mungu wako, hiyo ni dhabihu. Ni dhabihu. Kwa nini? Ungeweza kuchukua na pengine usingeshtakiwa, na pengine usingeonekana, na pengine basi ingekuwa tu ndio hivyo, ndio wengi tu wananufaika kwa namna hiyo. Kwani wataalamu wetu wanapotoa taarifa hata bungeni, zimeliwa fedha, zimeliwa na nani? Si ni hao hao watoto wetu, wajomba zetu, wengine baba zetu wadogo, wengine baba zetu kabisa, wengine baba zetu wakubwa, wengine ni shangazi zetu, wamekwapua fedha ya mwajiri. Lakini wakati mwingine wanaweza wasikamatwe na mkono wa sheria, kwa sababu kuna namna wamekwepa kwa kalamu, kuna namna wanakwepa kwa sheria. Na wewe ungeweza kufanya hivyo hivyo ukaonekana unaneemeka, lakini kwa njia haramu. Watu wanapewa rushwa hata ya bilioni, bilioni 2, bilioni 10 wanapewa. Sasa kuiacha ni dhabihu, ni sadaka. Watakuwa na kuona uko hivi, wengine wanaojua wanasema mjinga wa mwaka 47 huyu, ulokole wake utamharibu huyu. Lakini wewe unaamua kuwa mwaminifu kwa mwajiri kwa sababu ya Mungu wako. Hiyo inakuwa dhabihu. Kwa ninyi wakina dada, unaweza ukakutana na mtu yuko tayari kukupa hata gari, yuko tayari hata kukujengea nyumba, amezimikia uzuri wako, amezimikia umbile ulilonalo na umri, maana na umri nao unasababisha. Sasa unaweza ukaamua kukubali au kukataa. Unavyokataa ndio maisha matakatifu, na hiyo inakuwa ni dhabihu kwa Mungu, imewakilishwa madhabahuni. Na hapo dhabihu inavyoendelea kutolewa madhabahuni, madhabahu ile inakuwa na nguvu ya kujibu kwa ajili ya mahitaji yako. Hebu sema amina. Sema tena amina. Unaitwa kwenye kikao fulani ambacho ukisema kweli kuna hatari na hasara fulani utaipata, lakini ukisema uongo unaepuka. Ni kama vile uongo unakuokoa. Unavyoamua kusema uongo hata kama ni kwa hatari yako, hiyo ni dhabihu, na hiyo dhabihu itasababisha Mungu akupiganie. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaelewana, punga mkono. Hebu sema endelea kutuambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo ndivyo alivyokuwa wanafanya watu waliopita. Sasa katika sura ya 15 ya kitabu cha Mwanzo tunaona maneno yafuatayo. Sura ya 15 ya kitabu cha Mwanzo, tutasoma kuanzia mstari wa 4. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi. Baada ya Ibrahimu kusema sina mtoto, Mungu anazidi kumwambia hapana, atakaye kurithi sio huyu mtumwa wako, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, e Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitairithi? Yaani ni kitu gani kinachokuwa kama title deed, kinachokuwa kama hati miliki ya mimi kurithi hii nchi ulioniahidi? Ni kitu gani? Nina nini cha kunipa uthibitisho? Mungu akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akawapasua vipande viwili. Inaitwa cutting, ambayo kwa mujibu wa Biblia hiyo manake is like cutting the covenant. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatengeneza agano. Wanyama walikatwa mara moja tu, wawe upande huu na upande huu, halafu moto ulipita katikati ya ile cutting, ikithibitisha ni agano kati ya wawili. Moto unapita katikati ya ule mzoga uliokatwa pande mbili. Upande huu ni wewe na upande huu ni yeye Mungu, lakini anapita kwa moto katikati kuthibitisha ya kwamba hili ni agano lililothibitishwa kwa mauti, kwa njia ya damu. Sitaacha kutenda, nimeapa kwa nafsi yangu. Ndiyo maana yake ni agano. Berit kwa Kiebrania ni agano, is a cutting of a covenant. Nimeagana na wewe. Kwa hiyo madhabahu ni swala la agano, ni swala la agano. Sasa mtu wa Mungu, agano kati yako na ulimwengu wa giza halivunjwi tu kusema navunja, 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 navunja. Wakati babu yako alikuwa anatoa ng'ombe na mbuzi, aliwahi kutoa mpaka mmoja wa ndugu zako. Halitavunjika kwa kusema tunavunja, navunja. Itavunjika kwa kubadilisha maisha yako kweli, yaonekane umeyatoa na kuyauza kwa Mungu mwingine. Na kuonyesha kwamba umeyatoa na kuyauza kwa Mungu mwingine ni kuwa unakuja kwa uaminifu kuabudu. Usiwe mtu uliyeokoka mjanja mjanja ambaye ikija Jumanne ana shughuli zake, ikija Alhamisi ana shughuli zake, Jumapili anakuja siku anayoona inafaa, siku nyingine hapana. Ukiwa mjanja mjanja namna hiyo, agano kati yako na Mungu wako haliko salama. Na nataka niwaeleze wana wa Mungu, hata wale mnaoniangalia kwenye mtandao, Mungu hahusiki na kwamba wewe utakapokuwa na mambo yanayokuhusu yatatatuliwa kwa wewe kwenda kwa mtu mwingine, labda ni nabii au mtume, halafu utamaliza mambo yako huko. Yanayokuhusu wewe ni wewe na Mungu. Kwani mtu anayetaka kuoa huwa anamaliza mambo yake na mshenga? Uliwahi kusikia hivyo? Anamaliza mambo yake na rafiki wa bibi harusi? Uliwahi kusikia hivyo? Labda awe na kesi ya mirembe, Lakini watu wote wenye akili wanajua anaoa nani. Kwa hiyo ni yeye na yule anayemuoa. Mambo yao yanaishia chumbani, sio sebuleni. Hawa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu wote ni washenga wanaokufikisha tu mlangoni. Chumbani ni wewe na Mungu wako. Come on, punga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe na Mungu wako. Usijidanganye kwamba utaishi maisha yoyote ila tu utatoa sadaka ya milioni kwa nabii fulani halafu mambo yameisha. Unadanganyika. Ndio maana kuna mambo utatoa sadaka, sadaka, sadaka haitafanya kazi, kwa sababu ni agano utakalovunjwa kwa kubadili aina ya maisha yako. Yawakilishwe kwenye madhabahu takatifu ya Mungu. Haleluya, haleluya. Naelewa, naelewa. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako tafadhali. Sema, mchungaji, naelewa. Nachagua kuishi maisha ya utakatifu. Nabadili namna ya mwenendo wangu kwa ajili ya Mungu wangu. Amesema, niitieni wachao Mungu wangu watakaofanya agano nami kwa dhabihu. Hiyo ni Zaburi ya 50 na mstari wa 5. Mstari wa 23, dhabihu inaongezwa kusema ziko dhabihu za shukurani, lakini kuna dhabihu ya mwenendo. Mstari wa 23, asomaye na aelewe. Mwenendo ubadilike kwa ajili ya Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo unayaacha hata kama nafsi inapenda, inauma. Ndio maana ya dhabihu, unayaacha kwa ajili ya Mungu wako. Hapo umejitoa dhabihu, kama inavyosema Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wewe uishi maisha ya kujidhabihu mbele za Mungu. Na tafsiri ya Message kwenye huo mstari imeweka vizuri kwamba hata kulala kwako, hata kula kwako, hata kufanyaje, yote yawe ni madhabahu, yawe ni dhabihu kwa Mungu. Ndio maana kuna wakati tunafunga, sema tunapaswa kufunga. Ndio maana kuna wakati tunapaswa kukesha, sema lazima kukesha. Mikesha sio ya watu fulani tu, mikesha ni ya watu wote, ni dhabihu kwa Mungu. Mwambie mwenzako, mifungo sio ya watu fulani tu, mifungo ni ya watu wote, ni dhabihu kwa Mungu. Mwambie mwenzako. Halafu kuna swala la zaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumeinuka kigrupu cha watu wanachopinga zaka, wakisema ni mambo ya Agano la Kale. Wasijue Mungu habadiliki, na Agano la Kale ni mfano wa yale yanayopaswa kufanywa zaidi wakati huu wa Agano Jipya. Neno la Mungu linanifundisha mimi, kazi ni ibada. Mwambie mwenzako, kazi ni ibada. La sivyo, kama sio ibada itakuwa ni dhambi na inatakiwa uiache. Ndio maana watu, wakati sisi tunaokoka miaka ya 70, watu walikuwa wanaacha kazi. Akiokoka ni hakimu anaacha, akiokoka ni mhasibu anaacha. Maskini wa Mungu hawakupata mafundisho, maana walielewa uzito wa kuiona mbingu. Kwa hiyo waliona bora hata kazi kuacha, kwa sababu hawakupata mwalimu wa kuwaelekeza. Lakini leo tunakuambia, kama wewe ni hakimu endelea, kama wewe ni mhasibu endelea, wewe ni mfanya biashara endelea, na usibadilishe bei kwa sababu tu ya wokovu. Badilisha bei kwa sababu ya soko. Lakini kama kuna kitu umekinunua na kina soko, hata kama unauza mara 5, usiseme sasa wokovu gani huu unawaibia watu. Huwaibii watu, hiyo ni nguvu ya soko. Kwa sababu hata ukiuza bei rahisi, kuna mwingine atakichukua kwenda ukiuza tena. Hiyo ni nguvu ya soko. Those are laws. Kuna law, kuna sheria, kuna kanuni inaitwa supply and demand.
Ziko kabisa, ni kanuni zilizowekwa, zipo kwenye ulimwengu huu, huwezi kupigana nazo, lazima uende nazo. Kwa hiyo kama imetokea umenunua bidhaa inakubalika kuuzwa sokoni mara 5 ulivyonunua, hata kama ni mara 10, uza. Huo sio wizi. Watakwambia hivyo wengine wenye falsafa ya kijamaa, lakini ujamaa sio Biblia. Sema ujamaa sio Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fanya biashara kwa furaha, fanya kazi yako kwa furaha. Hiyo ni ibada kwa Mungu. Lakini inakuwa ni ibada pale ambapo masaa yote uliyoyatumia huko unayakomboa kwa kutoa sehemu ya 10 ya hayo uliyoyafanya, inakuja kwenye madhabahu. Hapo umeikomboa kazi yako kuwa dhabihu kwa Mungu. Unavyofundisha unamtumikia Mungu. Unavyokuwa daktari unamtumikia Mungu. Unavyokuwa nesi unamtumikia Mungu. Usiache kutoa sehemu ya 10 inayotakiwa. Ukitoa tu sehemu ya 10, muda wako wote unaotumia kazini umeukomboa kuwa ni ibada kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ibada haipo ukiwa mikono mitupu. Ibada ipo kwa kuwa umetoa. Ndio maana wanaokaa tu ni hatari sana. Usipende kukaa tu, tafuta kitu kinachozalisha ili kupitia kuzalisha kwako umtumikie Mungu kwa mali yako. Sema amina. Ndio maana angalia Biblia toka mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mtu aliyemtumikia Mungu aliyekuwa maskini. Labda wewe tu. Mwambie mwenzako umaskini haumo kwenye ufalme. Biblia yote, labda tu yule alikuwa nani? Lazaro kifuani kwa Ibrahimu. Lakini wote walikuwa na mali. Mungu anahusika na mali yako. Hebu sema amina. Sema amina. Sema tena haleluya. Leo kabla ya ibada ninakuombea madhabahu hii ijibu maishani mwako. Lazima pesa uwe nazo. Ukija madhabahuni unatoka na neema ya kwenda kufanya mambo makubwa. Yaani watu hapa mtakuwa watu wakubwa ukishaelewa kuibariki na kuinonesha madhabahu. Mungu wa agano aliyemtajirisha Ibrahim atakutajirisha wewe. Mungu wa agano ashikae maagano, aketie katikati ya makerubi, atakufanikisha wewe kama alivyomfanikisha Daudi mfalme. Mungu wa maagano ashikae maagano, aketie katikati ya makerubi, lazima atakustawisha kama alivyomstawisha Ayubu. Sema amina. Sema tena haleluya. Haleluya. Na wale mnaofanya kazi za taaluma, mkono wa Mungu utakuwa juu yako kufanya yasiyowezekana na wengine. Kwa maana masema wamjuao Bwana Mungu wao watatenda makuu. Bwana Yesu asifiwe. Watamjua Mungu wao na watatenda mambo makuu. Hebu sema amen. Sema tena amina. Sema amina. Haleluya. Somo langu ni nguvu ya madhabahu. Ni nguvu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akawa ameambiwa na Mungu huyo Ibrahimu, na mambo aliyoambiwa, akaambiwa atoe hao mbuzi, ng'ombe, nini, na Mungu akamtokea akamtamkia neno, na hilo neno ni neno la agano, ni unabii, lakini neno la agano. Na hilo neno cha ajabu halikutimia. Wana wa Israeli walikaa Misri, Ndio hayo maneno ambayo Mungu alisema hapo kuanzia mstari wa 13. Mungu alisema naye, unaona, mpaka mstari wa 19. Mstari wa 21 Mungu anasema naye mambo atakayofanya kwa ajili ya watoto wake. Miaka 400 watakuwa Misri. Lakini soma Biblia yako kitabu cha Kutoka sura ya 2 na Kutoka sura ya 3 na Kutoka sura ya 12 na sura ya 13. Utaona wana wa Israeli walikaa Misri miaka 400 na ilizidi miaka 30 mingine. Walitoka namna gani? Sio kwa sababu kulikuwa na unabii, sio kwa sababu kulikuwa tuna agano. Agano ili liwe effected, lazima madhabahu iwe halisi, madhabahu iwe imejengwa. Wana wa Israeli walikaa kule Misri, wakakaa kilezilezi, hawakuwa na agano vizuri na Mungu wao, walisahau, wakawa hawawi kwenye ibada na Mungu. Kwa hiyo ilivyofika miaka 400 Mungu hakutimiza agano. Lakini baadaye Biblia inasema Farao aliyewajua, aliyewatengenezea mazingira ya kujisahau, akawa amekufa. Farao aliyemjua Yusufu akafa. Hiyo ni sura ya 2. Akafa, akaanza kuwatesa. Walivyoanza kuteswa ndipo akalia. Hawakulia kwa sababu ya mateso tu, walisema Mungu wa baba yetu Ibrahimu, kumbuka agano lako, huku analia. Kumbuka agano lako, huku analia. Watoto wao wanachinjiliwa mbali, wanasema Mungu kumbuka, kumbuka agano la baba yetu Ibrahimu. Wanawake waliokuwa wanawaficha watoto wao wanachinjiliwa mbali na maskari, wanaendelea kulia, Mungu kumbuka agano, kumbuka agano Baba. Wanapigwa mijeredi, wananyanyaswa, wanadhalilishwa mbele ya watoto na wake zao, wanaendelea kulia, Mungu kumbuka agano lako. Ndipo sura ya 3 mstari wa 7 Mungu akasikia. Kuanzia mstari wa kwanza Mungu alikuwa amesikia, akamtuma Musa, na mstari wa 7 ndiye anamwambia anamtuma kwa ajili ya nini. Nimesikia kuugua kwao na maumivu yao nayajua, nami nimewajilia. Kwa maana Mungu aliwaangalia baada ya kulia. Hebu sema amen. Miaka 30 ni nje ya hesabu ya Mungu. Ni kama wana wa Israeli pia wengine wakati wa Yeremia. Yeremia alisema mnakwenda Babeli miaka 70. Wakakaa miaka 70 mpaka ikapita, ikaongezeka mingine miwili. Isingelikuwa Yeremia kwa kusoma vitabu akaelewa hesabu ya miaka, akajua tuko Babeli nje ya wakati, akaanza kulia na kuomba, kulia na kutubu mbele za Bwana. Wangeendelea kukaa Babeli kinyume cha wakati wa Mungu. Mwambie mwenzako, unaweza ukawa nje ya mpango wa Mungu. Haijalishi umeokoka, unaweza ukawa nje ya mpango wa Mungu. Mwambie, mwambie, usipoliamsha agano kwa njia ya kuijenga madhabahu ya Bwana, unaweza ukawa nje ya agano, ukawa nje ya ratiba ya Mungu, na wakati huo utakuwa unateswa, unaishi kwa huruma za adui yako. Oh, mbaya sana. Mwambie mwenzako, ni hatari kuishi kwa huruma za ndugu yako, kuishi kwa huruma za adui yako, kuishi kwa huruma za watu wengine wasiompenda Mungu wako, kwa sababu wanaweza kukatilia mbali, kwa maana hujijui, huzielewi kanuni, hutembei nazo. Maana ya kulia, maana yake wamejenga madhabahu, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 na mstari wa 30. Eliya alijenga madhabahu. Maana ya kuijenga madhabahu ni kuibomoa madhabahu iliyokuwako, iliyo kinyume cha maisha yako. Maana yake ndio hivyo. Sio swala kusema tunavunja madhabahu, navunja madhabahu. Uijenge madhabahu kwa kuanza kuomba mwenyewe. Ijenge madhabahu kwa kuhudhuria ibada kwa uaminifu. Ijenge madhabahu kwa kuwa na ratiba ya mifungo yako mwenyewe. Ijenge madhabahu kwa kushirikiana na kanisa inapokuwa wakati wa maombi. Ijenge madhabahu kwa kuhudhuria mikesha wakati kanisa limeandaa mikesha. Ijenge madhabahu kwa kuleta sadaka zako kama moyo wako unavyokuelekeza. Usifanye ujanja ujanja wa kukataa kutoa sadaka. Mtolee Bwana Mungu wako sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliokuja katikati ya wiki niliwaonyesha vile ambavyo unavyokataa kutoa sadaka na zaka. Fedha yako unaitoa kwa mizimu. Fedha yako unaitoa kwa majini. Hivi unajua hivyo? Wewe jiulize tu. Inavyokuwa ni kutoa kanisani, kuitoa milioni unaona uchungu. Lakini ikiwa ni misiba unatoa haraka tu. Ikiwa ni harusi unatoa haraka tu. Sisemi harusi na misiba ni mibaya, lakini kwa nini inapokuwa ni swala la ibada, inapokuwa ni swala la kazi ya Mungu, inapokuwa ni swala linalohusiana na kazi ya Mungu, hutoi labda 5,000, labda 500, lakini kutoa pesa yako kabisa inayokuuma ili kazi ya Mungu iende, labda mwingine. Wewe hapo, wewe mwenyewe unajijua, ujichunguze mwenyewe. Ni kwa nini inapokuja kwenye swala la ibada mimi ni mgumu kutoa, na nikitoa ninakuwa mlalamishi? Muulize mwenzako, huwa unalalamika lalamika kuhusu sadaka? Kama hivyo wanavyosema kuhusu jengo, nao bwana tumeshatoa sana, si watu ache tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni muhimu sana kuelewa ya kwamba unavyotoa ndivyo unaijenga madhabahu, na unavyoijenga madhabahu unaibomoa. Nitakupa mfano mwingine. Nimekuambia Agano la Kale limesheheni mifano ya waziwazi ili tuelewe mambo tunatakiwa kufanya sasa. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6, na hapo nitakuwa namaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midian muda wa miaka 7. Mkono wa Midian ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midian wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome, ili waepuke mkono wa Midian. Sasa wakati Mungu anasema afadhali Bwana ameniokoa, afadhali Bwana ameniepusha. Wala haikutakiwa kuwa Bwana amekuepusha, ilikuwa hayo mambo yote yasije. Bwana Yesu asifiwe sana. Yalipaswa yasije. Kwa mujibu wa neno la Mungu, Wamidiani walipata nguvu juu ya wana wa Israeli, wale ambao baba yao Ibrahimu aliambiwa adui yako ni adui yangu, wale ambao nabii Zekaria alisema ninyi ni mboni ya jicho langu. Hao hao mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu yao. Unafikiri Mungu amebadilika? Kama wewe huombi, wewe hutoi sadaka, unaishi maisha kama wasiookoka, husomi neno la Mungu, huhudhurii ibada, unadhani wachawi watakapokuwa na nia mbaya juu yako watashindwa kwa sababu tu umeokoka ukabatizwa? Usicheze jamani. Lechenzwaji mleke mafenya. Be serious please. Yani wewe usidhani kwamba ni rahisi namna hiyo. Punga mkono wako kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba nilikuwa nanena kwa lugha, nilikuwa naongea tu lugha za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namaanisha kwamba wewe usifanye mchezo. Sio kwa sababu tu umeokoka halafu usifanye chochote wachawi watakushindwa. Sio kwa sababu umeokoka na usifanye chochote majini hawatakuwa na nguvu juu yako. No, ni lazima uwe unaomba, uwe na ibada yako binafsi na uwe unahudhuria ibada. Kwa taarifa yenu, mnavyokuja kanisani mnaifanya madhabahu iwe na nguvu upande wenu.
Mnavyokuja kanisani mkasifu, mnaifanya madhabahu iwe na nguvu upande wenu. Mnavyokuja mkashiriki maombi, mnaifanya madhabahu iwe na nguvu upande wenu. Hapa kanisani mwaka huu tumekubaliana Jumanne ni siku ya maombi. Ukitaka kanisani watu wasio wanakuja ibadani, iseme siku fulani ya maombi. Hilo sio la muhimu, kwa hiyo hawaji. Watu hawajui muhimu wa maombi. Tunakuja kuomba. Unayoyaona yanaendelea ni matokeo ya watu wanaomba. Sasa na wewe ushiriki. Tunakutana hapa Jumanne tunaomba, na tulisema kwa hiari unaweza ukaamua hata ukawa umefunga. Tuje tuombe. Tunavyoomba ndipo kunakuwa na neema kwa ajili ya biashara zetu, neema kwa ajili ya kazi zetu, neema kwa ajili ya watoto wetu, neema kwa ajili ya afya zetu, neema kwa ajili ya kutupa uwezo wa kushinda, tuwe na uhakika kuiona mbingu. Sio hivi hivi, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu walivyoacha kuomba ndipo walivyopata na matatizo. Niruke twende mstari wa 6. Mstari wa 6 umesemaje? Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani. Kwa nini? Walikuwa wananyang'anya ng'ombe, wananyang'anya ngano, wanaua wake zao, wanaua watoto wao, kama ilivyo hata leo, kwamba unaweza ukawa unalima hupati kitu, unafanya biashara hupati kitu, unafanya kazi unalipwa mshahara, lakini baadaye mwisho wa mwezi huoni umefanya nini. Mwaka mwaka mwaka, sasa unakaribia kustaafu, huna kitu mkononi. Ni kwa sababu kuna alaye anayeharibu mazao yako, anayeharibu maongeo, anayeharibu ongezeko lako. Ukitaka ongezeko, jenga madhabahu, itakuwa inatema moto kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 7, mstari huo huo wanasema wao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Mstari wa 6. Mstari wa 7, walivyomlilia Bwana akatumwa nabii, na Bwana akamwinua Gideon kwa ajili yao. Mstari wa 25, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangusha madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikatekate Ashera iliyo karibu nayo. Hapa ndipo nilipojifunza kwamba unapojenga madhabahu ya Bwana, maana yake unavunja madhabahu ya giza. Gideon alivyoamua kujenga madhabahu kwa kutumia vitu anavyotumia baba yake kwa Mungu Baali, hapo hapo akawa ameivunja madhabahu ya nani? Ya Gideon. Kwa kuwa ni agano la kale, alivunja vunja kwa mikono, lakini kwa kanuni ya sasa unavyofanya tu hivyo, tayari madhabahu za giza zinavunjika. Kwa hiyo ile madhabahu ikavunjika, na katumia ile nguzo ya pembeni iliitwa Ashera kuitumia kama kuni za kuunguza huyo ng'ombe wa dhabihu. Nini kilitokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kilitokea? Mstari wa 28, hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama madhabahu ya Baali imebomolewa na ile ya Ashera iliyoko karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Mstari wa 34, lakini roho ya Bwana ikaja juu yake Gideon. Roho ya Bwana ilikuja juu ya Gideoni kwa sababu alikuwa amejenga madhabahu. Na hii madhabahu haikuwa madhabahu ya familia, ilikuwa ni madhabahu inayowakilisha taifa zima. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo, kama vile madhabahu hii ni madhabahu yako binafsi, ni madhabahu yetu kwa pamoja, lakini pia ni madhabahu ya taifa. Unaweza kuja kumtafuta Mungu kwa ajili ya taifa lako. Ni madhabahu inayowakilisha. Na unapotoa sadaka yako, unatoa kulingana na ulivyokusudia moyoni. Yaweza ikawa kukuhusu mwenyewe, yaweza ikawa kuhusu familia, Yaweza kawa kuhusu kusanyiko hili, yaweza kawa kuhusu mji huu, yaweza kawa kuhusu taifa, na Mungu atajibu. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sitazungumza habari za kwingine, tazungumza mahali hapa hapa. Mtu mmoja alitoka Mwanza akasema, mchungaji, sijawahi kushika 10,000 mkononi mwangu. Nikamwambia mimi nitakuombea, lakini cha kufanya njoo madhabahuni. Yaani wewe unakuja ibadani, utakavyokuwa unakuja tu ibadani, ukasikia neno, ukatoa na sadaka, maisha yako yatabadilika. Hazikupita wiki mbili, akasema sasa napata in terms of million kila mwezi, na hali inaendelea kuongezeka. Anasema nawezekana nikafanyaje nikawa zaidi ya hapo. Mtu mwingine alisema, mchungaji, shuhuda ninazosikia ni za watu tu kuponywa, za fedha sisikii. Nikamwambia kwamba huwa unatoa zaka? Akasema wasitoi. Kwanza nitatoaje zaka wakati kadi yenyewe nimenyang'anywa na mdeni? Ili mshahara unavyoingia au anaenda kwenye ATM anatoa zote. Tatoaje zaka? Nikamwambia ongea naye akuruhusu kutoa zaka, kwa sababu umempa kadi, basi ongea naye akuruhusu kutoa zaka. Kwa sababu wengi wenu mnadhani economy ya Mungu inahusika na mshahara wako. Sio hivyo, unajidanganya. Economy ya Mungu ni nje ya mapato unavyoyajua, kwa sababu Mungu akiweka mkono wake juu yako, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Unajua nini? Watu hao waliosema wana deni sasa wana nyumba yao, na kilio cha fedha hakipo tena, kwa sababu ametokea madhabahuni. Wengi tu wamekuwa na matatizo, wengine hata tuwaombei sana. Simesikia mtu mwingine akasema, mchungaji mwenyewe akaniombea kivivu kivivu. Huwa sina maombi ya kwa jina la Yesu ribobo sarababu rabo shakana, sina hayo maombi, kwa sababu ni ya waganga wa kienyeji, tuna mbwembe zisizokuwa na maana. Maombi ya halisi ni neno tu, litamkwe taratibu au litamkwe kwa nguvu, linafanya kazi. Swala yako wewe, upande wako ni kuamini tu. Alikuja mtu na karatasi zake, nataka kazi Sudan, mji mkuu Juba. Nikamwambia unataka kujaribisha au unataka? Akasema nataka. Nikamwambia umepata. Alivyofanya vinavyotakiwa online sijui ni nini, kazi amepata. Ila akaogopa akasema kuna Darfur, kuna vita. Lakini kazi alipata. Akaja mwingine, kazi ya kimataifa. Nikamwambia unajaribisha? Akasema nataka. Nikamwambia umepata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikafanyika. Watu wengine hata hatuwaombei, anaumwa tunamwambia tu njoo madhabahuni, Mungu anafanya. Yule dada aliwashuhudia Jumapili, ilikuwa ni Alhamisi, nimewaambia, nimewatamkia neno, Jumapili wakawashuhudia. Kitu kilichokuwa kinatembea mwilini mwake kimekoma, na maonezi yote ya nyumbani wanatembelewa na wachawi imekoma, kwa sababu madhabahu inajibu. Lakini wewe usihangaike huko na huko. Majibu kwa ajili ya fedha yapo, majibu kwa ajili ya afya yapo, majibu kwa ajili ya familia yapo. Wewe njoo madhabahuni. Eliya alisema nikaribieni. Nami nasema mimi ndiye msimamizi wa madhabahu hii, mimi ndiye nabii wa madhabahu hii, mimi ndiye kuhani wa madhabahu hii, nikaribie. Maana yake sikia nayo yasema, maisha yako hayatakuwa ya kawaida, kwa maana nimesema madhabahu imeunganishwa na mbingu. Sikia, yanayotoka madhabahuni yanaweza kaonekana kama vitu vidogo, ni maneno madogo, lakini usidharau mwanzo mdogo. Kulitokea maji madhabahuni kwa mujibu wa Ezekieli 47, lakini ule baadaye ukawa mto mkubwa unaoponya kila kinachokutana nayo. Napenda nikwambie, kuna maji, kuna mto unaotokea madhabahuni na kazi yake ni kuponya kila ambaye atakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kwa jina la Bwana, kama umeungamanishwa na madhabahu hii, kama unasikia maneno ya huyu nabii aliyeinuliwa na Bwana kwa ajili yako, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Lazima uwe mtu mkuu. Hebu sema amina. Mikono yako itaponya, vinywa vyako vitakuwa na matokeo, kila usemacho kitakuwa. Wewe ni mmoja wa watu ndani ya mji ambao maneno yao yanatimia. Kila ulinenalo linakuwa, kwa sababu umeungamanishwa na madhabahu ya Mungu aliye hai, madhabahu ambako Mungu hujibu kwa moto. Hebu sema amina. Lakini sikia, kama si mwaminifu kuleta malimbuko, zaka, dhabihu na kushiriki ibada, mara nyingi mambo haya yatakuwa ni maneno tu. Wewe onekana madhabahuni, usikosekane madhabahuni, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Kila unachogusa kitapona, kila unachofanya kitafanikiwa, kila unachokusudia kitakuwa. Ndivyo neno la Mungu linavyosema, na hiyo ndio nguvu ya madhabahu. Hebu sema amen. Kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako miwili juu ukiwa umeketi hivyo hivyo. Nyosha mikono yako miwili juu. Hebu tafakari kwa dakika moja. Ni nini unataka kifanyike? Ni nini unataka kifanyike maishani mwako? Ni nini unataka kifanyike maishani mwako? Na huwa unaona kinakuwa kigumu. Leo hii kwa neno hili nitakalolisema wewe itafanyika. Lakini kabla ya hapo sema maneno haya. E Mungu Baba, ninaamini wewe ni Mungu unayeshika maagano. Unisamehe pale nilipofanya mambo yaliyompa shetani nafasi kwenye maisha yangu. Unisamehe, unirehemu nilipowaza mapotofu, niliposema yasiyotakiwa, nilipotenda kwa kujikinai. Unisamehe. Mchana wa leo ninakiri na kuungama, wewe ni mtakatifu, naichagua njia yako. Mungu, wewe ni Mungu wangu, mimi nitakuwa kondoo wa malisho yako. Nitafanya kila unachoniagiza kupitia neno lako, kupitia watumishi wako wa kweli. Kwa jina la Yesu ninakataa kwenda kwenye njia nayoipenda mwenyewe, lakini si neno lako. Bwana unisamehe, Bwana unirehemu, nipe nafasi nyingine. Wewe unashika maagano na mimi nitashika maagano. Unisamehe nilipokataa kutoa zaka, unisamehe nilipokataa kutoa dhabihu, maana ulisema na moyo wangu nifanye hiki na hiki kwa ajili ya kanisa, nikakaidi. Baba unisamehe. Wakati wewe umesema tukisikia sauti yako utaondoa magonjwa kati yetu, tukisikia sauti yako hapatakuwa na maskini kati yetu. Baba, ninaamini nitaishi maisha ya amani, nitaishi maisha ya uwepo wako, nitaishi maisha ya uwepo wako, nitaishi maisha ya kukuona wewe na kuhudumiwa na malaika kwa huduma endelevu siku zote za maisha yangu, kwa sababu ya kulisikia neno lako.
Siku zote yangu, kwa sababu ya kulisikia neno lako.
Kwa jina la Yesu, kazi zangu zibarikiwe, maisha yangu yabarikiwe, uzao wa tumbo langu barikiwe.
Kwa jina la Yesu, kazi zangu zibarikiwe, maisha yangu yabarikiwe, uzao wa tumbo langu ubarikiwe.
Baba, agano kati yangu na wewe liwe hai, liwe hai kwa jina la Yesu.
Baba, agano kati yangu na wewe liwe hai, liwe hai kwa jina la Yesu.
Sasa ukiwa umenyosha mikono yako hivyo, nataka nikuombee. Nataka niombe kwa ajili yako. Kwa kuwa amesema hii madhabahu imeunganishwa na mbingu, kama Ezekieli 47 inavyonena, kama Ufunuo wa Yohana 8 mstari wa 3 unavyonena, Mungu akafanya hivyo. Kila wazo linalotoka moyoni mwako ni chemichemi ambayo itakuwa mto mkubwa unaosababisha mambo makubwa huko mbele. Mungu wako anayeweka maono na mawazo ndani mwako, huyo ndiye Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ambaye watu wake hawakushindwa, kila jambo alivyokusudia lilikuwa. Naam, Mungu akakufanye kuonekana ili yeye atukuzwe kupitia maisha yako, katika jina la Yesu wa Nazareti.
Yes, Lord.
Na kila anayepambana na wewe, madhabahu hii ikajibu juu yako.
Amen.
Natamka kwa jina la Yesu, maombi yako, sadaka zako na maisha unayoishi yaliyowekwa wakfu mbele za Bwana yawe silaha dhidi ya wasiokupenda, dhidi ya waliokuchukia.
Amen. Amen. Amen.
Yale wanayoyawaza wabaya, hayo mawazo yawatokee wao wenyewe.
Yes.
Hebu sema, kila shimo waliopanda adui zangu wadumbukie wao wenyewe.
Kila shimo waliopanda adui zangu wadumbukie wao wenyewe.
Kila jiwe walioliandaa liwaangukie wao wenyewe, na kila neno lililonenwa kinyume cha maisha yangu nalihukumu kuwa mkosa kwa jina la Yesu.
Kila jiwe walioliandaa liwaangukie wao wenyewe. Kinyume na nalihukumu kuwa mkosa kwa jina la Yesu.
Najitamkia mwenyewe kuishi maisha marefu, kuwa mtu aliyebarikiwa, kuwa mtu aliyefanikiwa.
Najitamkia mwenyewe kuishi maisha marefu, kuwa mtu aliyebarikiwa, Kuwa mtu aliyefanikiwa.
Nitafanya kazi zangu, nitaona tija ninachokifanya.
Nitafanya kazi zangu, Na tija
Mungu atatukuzwa kupitia maisha yangu.
Mungu atatukuzwa kupitia maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Napokea kufanikiwa.
Napokea kufanikiwa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Napokea kufanikiwa.
Napokea kufanikiwa.
Duka langu lifanikiwe.
Duka langu lifanikiwe.
Kazi yangu inayonipatia kipato ifanikiwe.
Pate kipato.
Shamba langu lifanikiwe.
Shamba langu lifanikiwe.
Mifugo yangu istawi.
Mifugo yangu istawi.
Ni katika jina la Yesu. Endelea kunyosha mikono yako miwili juu. Baba Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, Mungu wa mitume na manabii, onekana katika maisha ya mtu huyu. Unaiona mioyo ya wanao wamekusudia kwa mara nyingine kulikumbuka agano kati yao na wewe. Mungu katende siku zote katika jina la Yesu, ukiwabariki na kazi zao za mikono, ukiwalinda na kuwapigania vita vinapotokea katika jina la Yesu. Kila anayewatisha wewe ukampige, kila aliyetafuta kuwafanya mateka wewe ukamteke kwa jina la Yesu, maana ndivyo ulivyosema. Natamka hivi kwa niaba yako mwenyewe katika jina la Yesu, ikawe katika maisha ya mwanamke huyu, maisha ya mwanamume huyu, maisha ya kijana huyu, maisha ya mtoto huyu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Amen.
Amen. Amen. Ongeza tena makofi yako kwa Bwana Yesu. Amina, amina. Ongeza tena makofi yako kwa Bwana Yesu. Amen. Mheshimiwa usitoke, mheshimiwa usitoke. Nimeambiwa leo umekuja na familia yako, basi tukupe nafasi usalimu kidogo. Karibu. Amina. Muda wetu kweli umeenda. Karibu, karibu, karibu na familia yako, usalimie mara moja. Nimeambiwa umekuja na uje nao basi hapa, hiyo familia yako ulikuja nayo. Amina. Amina, karibu. Amen, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Asante kwa nafasi mchungaji. Nilikuwa nawahi, kuna mahali pia nimealikwa. Amen. Asante. Leo nimefanikiwa kuja na familia yangu, lakini wanaweza wakajitambulisha wenyewe. Amen. Wana uwezo mzuri tu, lakini huyu ni mama yangu. Mungu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Neema Makinda. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Fatuma Isa Msaka, nampenda Yesu, nimeokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dasta Haruna, nimefurahi kuungana nanyi leo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ashirafa Silia, nimefurahi kuungana na nyinyi katika ibada ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sara Silia, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu ni mwanangu anaitwa Fatuma, yeye nimemrithi. Huyu ni mwanangu anaitwa Adasa, yeye ni mtoto mdogo wangu. Huyu ni mtoto wangu wa pili anaitwa Ash au Princess Ashraf.
Huyu anaitwa Sara, ni last born. Mungu awabariki sana.
Amina.
Asante.
Barikiwe sana, tumefurahi kuiona familia yako. Sasa tunakuruhusu, unaweza ukaenda.
Amina.
Amina, ubarikiwe. Amina. Bwana asifiwe. Karibu mzee wa zamu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi na wasalimu katika jina la Yesu. Na awali ya yote, kwanza nipende kuwatambua wageni ambao ni mara yao ya kwanza kuabudu pamoja na sisi. Kama mpo hapa katikati yetu, tunawapenda na tunawakaribisha sana. Karibuni sana. Kama upo mgeni, naomba uchukue hatua ya kusimama. Simama, usiogope. Karibu huku mbele. Utataja jina lako, umetokea wapi na unakuwa na sisi kwa muda gani. Sogea.
Amen. Tunaomba utulivu tafadhali. Bado tuko kwenye muda mzuri tu. Mashemasi tuwe makini, tunataka utulivu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Asha, nimetoka Kikuyu. Nimekuja hapa, nimeletwa na Judith Sungula, ndo aliyenielekeza madhabahu hii.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Catherine Emmanuel, nimeokoka na mpenda Yesu, nasali CAG Tabata Segerea kwa Askofu Jonathan Shemuambo. Nimekuja kwa wifi yangu Mama Jeni kutokea Swaswa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Devota, nimetokea Msalato. Nimefurahi kusali na nyie. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bernard Fidelis, natokea Mbuyuni. Nitakuwa nanyi kwa wakati wote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Antidius Gilbert, natokea Nala, nimeletwa na Uncle P. Peter Msabai.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mzee Emmanuel Maige, ninasali kanisa la Evangelistic Assemblies of God. Nimetokea kanda ya Ziwa na sasa niko hapa Dodoma kwa muda kwa shughuli fulani kule Ikulu. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Abia Ngonyani, nimetokea Msalato. Tuko pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Yesu, nimeokoka. Naitwa Maria Mpanda, nimetokea Dar es Salaam. Nasali kanisa linaloitwa Gombo la Chuo. Nimekuja Dodoma kikazi, nitakuwepo pamoja na nyie. Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mama Ana Migila, nimetoka Dar es Salaam, nasali kanisa la KKKT Kurasini. Mimi ni mwathirika, ni muhanga wa saratani. Tumekuja hapa Dodoma kwa ajili ya kutoa elimu ya saratani kwa sababu tumepatwa na saratani. Mtatusikia baada ya muda tunachotaka kuwapeni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Nyakolema Sila, nimetokea Dar es Salaam katika taasisi ya Okoa Jamii kupitia saratani.
Tunatoa elimu ya saratani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Hadija Matambo. Mimi nimetokea Dar es Salaam katika taasisi ya Okoa Jamii kupitia saratani. Tumekuja kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii kuhusu saratani.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mariam, nimetoka Swaswa, nimekuja kuokoka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Angelina Mchali, natokea Kongwa, kijiji cha Banyibanyi. Nilipafahamu hapa kupitia njia ya redio. Nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Hawa watumishi wanaozungumzia habari ya saratani watapata muda kama dakika 5 kuzungumza baada ya matangazo yote. Sasa kwa sababu ni kitu cha faida sana, ni vizuri ukae utulie usikilize. Baada ya matangazo watakuwa na dakika chache. Leo ni siku ya kansa duniani, eh? Siku ya saratani duniani. Eh? Saratani. Ananirekebisha. Bwana asifiwe sana. Lakini watapata muda baada ya matangazo watazungumza kidogo.
Amen.
Amina.
Amina. Tunawapenda wageni, tuwapigie makofi matatu. Amina. Asanteni sana wageni. Baada ya ibada mtakao pale nani mkono wangu wa kushoto ili kuonana zaidi na mchungaji. Mungu awabariki sana, tunaomba mpumzike. Tangazo letu la pili, tuna kanisa linatoa shukurani kwa baraza la michezo Bonanza iliyofanyika jana. Basi nitamkaribisha Prince ili aweze kuja kufafanua zaidi. Sijui atakuwepo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunashukuru kwa ajili ya bonanza la jana lilifanyika.